Watu 8 wamekufa katika shambulizi la kigaidi katika jiji la New York. Rais wa Marekani Donald Trump kuanza ziara ya siku 12 katika bara Asia. Siku ya Jumanne wiki hii ilikuwa ni siku ya masikitiko katika jiji la New York hapa Marekani, baada ya mtu mmoja aliyekuwa akiendesha gari lake lori dogo kuwagonga watu wengi wakiwa waendesha baskeli katika jiji hilo la New York. Na maafisa wa usalama wanasema kwamba hili ni tukio la kigaidi. Watu 8 wamekufa na wengi zaidi kujeruhiwa. Tuungane na mwenzangu Abdushakur Aboud kupata habari zaidi.
Tayari waendesha mashtaka wamefikisha mashtaka yao mbele ya mahakama ya serikali kuu dhidi ya Sayfullo Saipov, mhamiaji kutoka Uzbekistan. Siku ya Jumatano alifikishwa mahakamani kwa gari ya mgonjwa. Kulingana na mashtaka, Saipov aliyepigwa risasi tumboni aliwaambia maafisa wa usalama akiwa amekamatwa kwamba alikuwa akipanga shambulio hilo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita ili kutekeleza kitendo kwa niaba ya kundi la Islamic State. Mkazi huyo mwenye umri wa miaka 29 alifika Marekani mwaka 2010. Ameshtakiwa kwa makosa mawili ya uhalifu: kutoa msaada wa mali kwa ajili ya kundi la kigaidi la kigeni la Islamic State na shtaka la pili kutumia na kuharibu gari kusababisha ghasia na mauaji. Meya wa New York Bill de Blasio aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba shambulio lilikuwa ni tukio halisi la ugaidi, lakini halitowatia uoga.
Will not be cowed. We will not be thrown off.
Hatuwezi kuogopeshwa na kitu chochote kile. Kitendo hiki cha uoga kiliwalenga watu wasio na hatia na lilikuwa na lengo la kuwafanya watu kutoendelea na maisha yao ya kawaida.
Kwa baadhi walioshuhudia shambulio hilo lililosababisha vifo vya watu 8 na 12 kujeruhiwa, liliwakumbusha baadhi ya mashambulio kama hayo yaliyotokea huko Ulaya.
Daima unahisi ni tukio la mbali, lakini linapotokea karibu na mahala ulipo, bila shaka utashtuka na kukereka.
Wakazi wa New York wanasema hawataogopa na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Na wakati maafisa wa usalama wakiendelea na uchunguzi, Rais Donald Trump mjini Washington alishambulia vikali kile alichokieleza mpango dhaifu wa uhamiaji wa bahati nasibu na kuapa atauondoa.
What we are demanding is merit-based immigration.
Tunachohitaji ni uhamiaji kwa misingi ya ujuzi. Tunataka watu watakaosaidia nchi yetu. Hatutaki bahati nasibu ambapo watu wabaya wanashinda bahati nasibu na kuingia hapa nchini.
Maafisa wa usalama wanasema wanamshikilia mtu wa pili kuhusiana na shambulio hilo, lakini hawakusema lolote zaidi, wakisema Saipov anaonekana alifuata ushauri wa wanaharakati wa Islamic State uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya namna ya kufanya shambulio kwa kutumia gari. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuanza ziara ya siku 12 katika bara Asia, ambapo katika ziara hii atahudhuria mkutano wa kiuchumi utakaohusisha mataifa ya Asia na Pacific pamoja na Ufilipino. Kujua zaidi Rais Trump atafika wapi katika ziara hii pamoja na yale atakayojadiliwa kwenye mkutano huu, tuungane na mwenzangu Idi Ligongo.
Wakati wa ziara yake ya kwanza ya kikazi barani Asia, Rais Trump anapanga kutetea kuongezeka kwa msukumo wa kimataifa dhidi ya utawala wa Rais Kim Jong-un kuachana na silaha zake za nyuklia na mipango yake ya makombora ya masafa ya mbali.
He's raised all kinds of expectations.
Amegusia hatua mbalimbali anazoweza kuchukua dhidi ya Korea Kaskazini. Kama hafanyi yote hayo, itahatarisha sana muonekano wake, itamshusha na kumuondolea heshima.
Kuzuia Korea Kaskazini kutengeneza makombora ya nyuklia ambayo yanaweza kufika mpaka Marekani ni jambo la juu katika vipaumbele vya usalama wa taifa kwa Rais Trump. Utawala wa Rais Trump umeshirikiana na China na Russia katika Umoja wa Mataifa kupitisha vikwazo vikali ambavyo vitapunguza biashara ya Korea Kaskazini kwa asilimia 90 katika bidhaa zake za mafuta kwenda nje kwa asilimia 30 na kuweka vikwazo vya pamoja pia. Nchini Japan, Rais Trump atakutana na Waziri Mkuu Shinzo Abe ambaye inawezekana ni rafiki yake wa karibu katika nchi za Asia, na huenda pia wakapata wasaa wa kucheza gofu.
Uungwaji mkono wa Abe na wa Japan kuhusu hatua madhubuti katika usalama wa taifa uliongezeka baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio mawili ya makombora yaliyoruka mpaka katika anga la Japan na kusaidia muungano wake wa kiconservative kuibuka na ushindi katika uchaguzi wa bunge. Lakini ingawa Abe ameunga mkono kwa dhati shinikizo la Trump dhidi ya Korea Kaskazini, maafisa wa Tokyo kwa siri wameonyesha kwamba vitisho vya matumizi ya nguvu ni mbinu ya kidiplomasia kuzifanya Korea Kaskazini na China zitafute makubaliano. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in pia anatarajia kusisitiza nafasi yake katika uhusiano wa muda mrefu na wa kipekee na Marekani atakapokutana na Rais Trump mjini Seoul. Idi Ligongo, Washington.
Shukran Idi kwa taarifa hiyo ambayo ndio inakamilisha kipindi chetu cha Washington Bureau siku ya leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, na kusii tuungane tena wiki ijayo.